Awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuko pamoja hapa kushukuru, lakini pia kuomba nguvu. Kumshukuru Mungu kwa ukweli kwamba Mungu amewajalieni kufanya safari ya miaka 4 mkafikia siku hii ya leo. Kabla ya kuingia kwenye mitihani, mnapenda kurudi kwake kumpa shukrani na kuzidi kuomba baraka zake. Tutachagua misa hii kwa heshima ya Bikira Maria aliyekuwa msikivu sana kwa Mungu. Mungu awajalie nyote na atujalie sote neema ya kuendelea kuwa wasikivu. Wasikivu kwa Mungu sio tu kipindi cha mitihani, wasikivu kwa Mungu nyakati zote. Katika matukio makubwa na madogo ya maisha, tujifunze kumtafuta na kumweka yeye wa kwanza. Katika maandalizi yetu tusitegemee rasilimali zetu za kiakili tu, tumtumainie yeye ambaye ni mwezeshaji wa yote. Basi kwa mara zile ambazo tumeshawishika kujiona kama tunaweza bila yeye, tumuombe msamaha tukijuta dhambi zetu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu Baba wa rehema nyingi, mwana wa pekee alipotundikwa msalabani, alimweka Bikira Maria mama yawe mama yetu pia. Tunakuomba utujalie ili kanisa lako kwa kutegemezwa na upendo wake na kustawi siku kwa siku, lifurahie utakatifu wa wanawe na kuzivuta familia zote za mataifa zije kukumbatiwa nawe. Naomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la waraka Mtume Paulo kwa Waefeso. Mmesikia habari ya uwakili neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika maneno machache. Kwa hayo muyasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo, siyo hiyo hawakujulisha wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume watakatifu na manabii. Zama hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja warithi mmoja na mwili mmoja na washirika pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji na uweza wake. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwa mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuangazia watu wote wajue habari za madaraka yake, ambayo tangu zama zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba viumbe vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Basi kwa furaha mtatoweka
8. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingeacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au na watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu, mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake, waume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakapokuja siku asiyodhani na saa asiyoijua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungo lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kutenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilivyo mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyu vitatakwa vingi. Naye waliomwekea amana vitu vingi, kwake huyu watataka na zaidi. Neno la Bwana.
Kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Sehemu hiyo ya mwisho ya Injili naamini inatuhusu kwa namna ya pekee sisi leo. Ndio tumekuja hapa shule nne kumshukuru Mungu kwa upendeleo mkubwa tuliokuwa nao, tuliopatiwa. Kwanza kabisa wazazi wametupatia kitu, ingawa Tanzania sasa tunasema elimu ya kidato cha nne ni hitaji lisilopingika, lakini nadhani mtakubaliana na mimi kuna wenzenu mmemaliza nao la saba hawakuendelea mbele, eti sasa ninyi mmeendelea na mmefika hapa mlipo. Ndio hiyo sehemu ya Injili inawahusu kwamba mmepewa vingi na kwenu vitatakwa vingi. Nafikiri katika mfumo wetu wa manunuzi siku hizi, ukisikia juu ya VAT inaeleweka, si ndio? Kirefu chake ni Value Added Tax. Kwa hiyo ninyi Kwa mmepewa zaidi, mnatakiwa mlipe zaidi. Kuna kanuni moja TRA wanatumia, you pay as you earn. Kwa hiyo mshahara wako ukiwa wa milioni 10, kuna viwango vyao inakatwa kule moja kwa moja kule benki. Ndio maana waajiri wote wanatakiwa wapitishe mshahara benki, na kule benki inakata moja kwa moja kiwango kinacholingana na hiyo. Vivyo hivyo kama sisi hapa, kwa kuwa mmepata bahati hiyo kubwa, tunawategemea huko mnakoenda mbele muwe wawajibikaji. Taifa letu limekumbwa na wimbi la watu wasiowajibika, wamejaa maofisini, kuna vijana wamejaa vijiweni, hawafanyi kazi ipasavyo, lakini wanataka hela, cheap money, money without sweat. Tunategemea ninyi mkifaulu vizuri, mkaenda mbele ya safari, muwe watumishi wema, watumishi wema kwa watu, bila kudai kitu kidogo, kwa sababu mmepewa vingi tayari, ninyi mmependelewa. Yaani ndio kusema kwamba mmepewa nafasi ambayo sio wote wamepata, na hiyo ni kwa mambo ya elimu dunia kwa mfano. Lakini pia tunaamini kwamba kwa kuwa mmepita shule zetu, mmepata pia share ya maadili ambayo haipo katika shule zote. Ni wajibu wetu sisi, hatujivuni, lakini tunajaribu kumuunda mwanadamu ambaye amefungamana. Mwanadamu aliyefungamana vizuri hafati tu malezi ya kichwani, anapata malezi ya kiutu, ya kimaadili, ya kiakili na kadhalika, ili awe mtu kweli. Vinginevyo tungekuwa tunawaandaa, mnakuwa kama mtu aliyeenda mtoni kuoga akanawa mguu mmoja akarudi nyumbani akasema nimeoga. Sisi tunajaribu, na ni sera ya Baraza la Maaskofu, ni sera ya mashirika yetu, ni sera ya Mama Kanisa kwamba anayepita mikononi mwetu hatumbadilishi mtu dini. Ndio maana hapa mko watu wa madhehebu mbalimbali. Sisi tunapenda kumlea Mtanzania ambaye kesho awe raia mwema, awe mtu mwema. Kama ni Mkristo awe Mkristo mwema, Katoliki awe Mkatoliki mzuri, Msabato awe Msabato mzuri, Muislamu awe Muislamu mzuri, na awe mtumishi wa watu. Ndicho tunachotegemea kutoka kwenu ndugu zangu. Kwa hiyo hilo neno la Yesu kwamba aliyepewa zaidi atadaiwa zaidi ni neno la maana sana kwenu. Mjiandae kwa hilo, msiwe kama yani, mkifika huko mbele ya safari msifanane na wale ambao leo hii tunawaona maofisini wanafika asubuhi, alafu cha kwanza wanaanza kuchat, lakini mwisho wa mwezi wanalipwa. Tunategemea kijana uliyepitia kwenye mifumo yetu uwe ni kijana unayeweka watu mbele. Huduma kwanza, tena huduma isiyodai kitu kidogo, huduma inayomwangalia mtu sio kwa jinsi alivyovaa au jinsi ambavyo anajionyesha kwamba ana hela, amesoma hajasoma. Kila mtu atakayekuja kwako anastahili upendo wako, huduma yako na kujali kwako. Ukiweza kufanya hivyo, tunaweza tukikukuta huko tukasema tunafurahi na tunaona fahari kwamba mtoto aliyepitia kwetu anafanya vizuri. Kinyume chake tutajisikia pia aibu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, kile ambacho mmepewa, kile ambacho mpaka sasa hivi mmeweza kupokea kutoka kwenye shule zetu, mkipeleke mbele, mkiishi. Tunahitaji sana hilo katika taifa letu. Ukiwa mwalimu ufundishe kweli, Ukiwa mhasibu ufanye mahesabu yako kwa weledi na uaminifu. Ukiwa daktari ufanye kazi hiyo kwa kujali watu, kwa kuweka mbele maisha ya watu na sio maslahi yako binafsi. Hata ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwajali wote, wadogo kwa wakubwa, kina mama kwa kina baba, weusi kwa weupe, wafupi kwa warefu na kadhalika. Tunawaombea hilo mnapoenda kwenye mitihani yenu. Mungu awabariki na awajalie mfaulu vizuri, na mkifaulu vizuri muwe watu wanaothaminika, wanaoaminika na ambao taifa linaweza likawategemea. Muwe watu ambao wanaweza kufanya mambo yakawa bora zaidi kuliko yalivyo sasa hivi. Watu ambao wanatafuta maslahi ya umma. Zamani, kabla wengi wenu hamjazaliwa, kulikuwa na chama kinaitwa Chama cha Tano, na ndio chama kilichozaa CCM. Katika mojawapo ya ahadi zake kulikuwa na ahadi 10 za mwanatano. Ahadi moja ilisema, rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala sitatoa rushwa. Alafu nyingine inasema, binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja, nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote na kadhalika. Naamini kwamba hizo zinapaswa kuwa bado ni ahadi za Mtanzania mzuri, za raia mwema wa Tanzania. Rushwa bado inabaki kuwa ni adui wa haki, paswi kupokea kwa sababu wengine wanapokea. Hiyo ya utumishi uliotukuka kwamba utaitumikia nchi yako na watu wake, nalo ni jambo jema. Na nyingine ilikuwa inasema, nitasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Mambo hayo mema yaongoze maisha yenu popote mtakapokuwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tusimame kwa maombi.
Basi ndugu zangu, tukiwa na hiyo nia moja ya kumwomba Mungu nguvu mpya tunapojiandaa kwa ajili ya mitihani yetu na kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria, tupige magoti kwa unyenyekevu, tumwombe Mungu Baba asikilize maombi yetu.
Utupe moyo wa mapendo kama mama yetu Bikira Maria, e Bwana. Utuepushe na dhambi za kujitenga nawe kama ulivyomkinga Bikira Maria na dhambi ya asili, e Bwana. Kwa maombezi ya Bikira Maria aliye salama ya wagonjwa, uwasalimishe wagonjwa wa mwili na roho, e Bwana. Kwa msaada wa Bikira Maria aliye msaada wa Kristo, uwasaidie waumini wote, e Bwana. Kwa maombezi ya Mama Maria, Malkia wa Amani, uyajalie mataifa yote amani na raha, e Bwana. Kwa maombezi ya Mama Maria aliye malkia wa ulimwengu, utuokoe na matetemeko ya nchi, mafuriko na majanga yote, e Bwana. Utupokee kwako mbinguni ili tufurahi nawe na watakatifu wote, e Bwana.
E Mungu Baba yetu, tunakuomba kwa wema wako usikilize maombi yetu, na kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria utujalie hayo yote tunayokuomba kwa imani tuyapate kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako takatifu.
Ee Bwana, uvipokee vipaji vyetu tunavyokutolea na uvigeuze kuwa fumbo la wokovu. Kwa nguvu ya dhabihu hii tuwashe moto wa mapendo ya Bikira Maria mama wa Kanisa, na tustahili kushiriki pamoja naye zaidi na zaidi katika kazi ya ukombozi. Na hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutukuza kwa shangwe katika adhimisho hili la shukrani kwa heshima ya Maria Takatifu. Yeye alimpokea neno wako kwa moyo usio na doa, akastahili kumchukua, na kwa kumzaa Muumba alilea kanisa katika mwanzo wake. Penye msalaba alipokea agano la upendo wa Mungu na akawapokea watu wote waliojaliwa uzima wa mbinguni kwa kifo chake Kristo kuwa Bwana we. Wakati mitume walipokuwa wakimngojea Roho Mtakatifu, aliunganisha sala zake na sala zao, akawa mfano wa kanisa linalosali. Baada ya kupalizwa kwake kwa utukufu wa mbinguni, anaendelea kulisindikiza kanisa lako lililo bado safarini, kama mama anavyompenda mwanaye. Kwa wema wake analilinda kanisa katika safari ya kwenda mbinguni mpaka siku ile tukufu ya Bwana itakapotimia. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho.
Chemchemi ya utakatifu wote.
Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema,
Alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe,
Akatwaa kikombe, akashukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Hili ni fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana,
Tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate
kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na msaidizi wake Wilbrod Kibozi na wakleri wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake,
pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe nasi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wake Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu Milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Kristo Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yetu sisi tulioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, uingie kwangu,
Sistahili lakini sema neno tu
na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Yesu alipokuwa ametundikwa msalabani, alimwambia mwanafunzi aliyempenda, tazama mama yako. Tuombe. Ee Bwana, tumepokea amana ya wokovu na uzima. Tunakuomba kwa unyenyekevu, ili kwa msaada wa Maria Bikira na mama kanisa lako liyafundishe mataifa yote kwa mbiu ya Injili na lienee duniani pote kwa kumiminiwa Roho wako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sehemu inayofuata, wenye vifaa vya darasani shikeni mkononi, alafu itatolewa baraka, alafu tutapita moja moja kwenda kunyunyiziwa maji ya baraka.
Tunakuomba Mungu Mwenyezi ubariki vitendea kazi hivi, ubariki na watumishi wako watakaovitumia. Tunakuomba Roho wako Mtakatifu awakumbushe yote waliojifunza, waweze kujibu mitihani yao inavyotakiwa na wapate mafanikio mazuri kwa furaha yao na ya familia zao. Tunakuomba sasa Baba, ushushe baraka yako juu ya watumishi wako hawa na vyombo vyao vya kazi. Naona kwa wale ambao pengine hawajazoea baraka ya maji ya baraka, maji yenyewe ni baraka. Ndio maana tukiwa na kiu tunahitaji maji, tukipata ukame tunahitaji maji, tukichafuka tunahitaji maji. Maji ni utakaso. Bwana awe nanyi.